Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ambalo natamani ulione katika somo la leo ni kwamba mwaliko wa kuimba hutoka kwa Mungu. Mwaliko wa kuimba unatoka kwa Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 100 mstari wa 2, Biblia inatoa himizo hili kwamba mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Njoni mbele zake kwa kuimba. Lakini pia Zaburi ya 150 mstari wa 6 imeandikwa hivi: kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Daudi anatamani kututazamisha ya kwamba uimbaji ni wito ambao unatokana na Mungu. Na kama ni wito unaotokana na Mungu, bila shaka anayetuita, na kama ninarudia, anayetuita ni Mungu anayetuita katika hiyo huduma ya uimbaji. Kwa hiyo wewe uliye mwimbaji, ili uweze uimbaji wako uweze kuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, lazima ukubali na kujijua ya kwamba unatakiwa kuwepo katika uwepo wa Mungu wakati wote, nyakati zote. Kwa nini? Kwa sababu tunategemea uimbaji usiwe uimbaji tu wa maneno na sauti, lakini uwe ni uimbaji unaoleta mabadiliko katika maisha ya wanadamu wanaosikia. Kwa hiyo mistari hii inaonyesha wazi kuwa uimbaji ni utumishi mbele ya nyumba, mbele za Mungu. Pia uimbaji ni tendo la kumtumikia Mungu au tendo la kumwendea Mungu kwa imani ya kwamba yeye yupo. Lakini pia uimbaji unatakiwa kufanyika kwa kila kiumbe, sio wanadamu tu, kwa kila kiumbe. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba huu ni wito wa Mungu mwenyewe. Anajaribu kuonyesha kwamba uimbaji sikuumba tu kwa ajili ya ibada za Jumapili, lakini niliumba pia hata kwa ajili ya viumbe vingine hata ambavyo haviko kwenye ibada viweze kuniimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Jackson anasisitiza zaidi kwamba Mungu ndiye anayetoa vipawa. Kwa maana nyingine ni kwamba hiyo yote inatuonyesha wazi ya kwamba ukiona una kipawa cha uimbaji, ujue kabisa huo ni mwaliko wa Mungu, kwamba wewe umealikwa katika karamu ya kumwimbia Mungu, katika sikukuu ya kumwimbia Mungu, katika ibada ya kumwimbia Mungu, katika ibada ya kuwatia moyo watu kwa njia ya uimbaji, katika namna zote ufahamu ya kwamba ulipewa na Mungu, na ndio maana unahitajika kukitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maneno haya Jackson naweza nikasema yananichochea zaidi mimi binafsi kuweza kutafakari maneno yale ya kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango ule wa 15 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 19, lakini pia Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 25 mstari wa 6. Maneno ya kitabu hiki yanawataja waimbaji maarufu na walioitwa na Mungu. Wanamtaja Heman, inamtaja Asaf, inamtaja Yeduthun, inamtaja Ethan, inawataja hawa wote kama watu ambao Mungu aliwapa assignment, kazi, wito, jukumu la kusimama muda wote kwa ajili ya huduma ya uimbaji. Maana yake ni kwamba Mungu alipowaumba aliweka vipawa ndani yao. Alipowaumba aliweka huo wito ndani yao. Ndio maana hata wangejitahidi kujificha hapa na pale, wasingeweza kujificha. Kwa sababu gani? Ni kwamba Mungu aliwaita waweze kufanya kazi hiyo. Niseme tu ndugu zangu, ninyi ambao Mungu ametujalia pamoja nami katika huduma hii ya uimbaji, ufahamu siku zote huwezi ukamtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji kama unavyotaka wewe. Kila mmoja ameitwa kwa nafasi yake. Wako walioitwa kuimba kwenye kwaya, wako walioitwa kuimba kwa ajili ya kutia moyo, wako walioitwa kuimba nyimbo kwa ajili ya maonyo, wako walioitwa kuimba nyimbo za Injili ambazo ni kwa ajili ya kuambia watu warudi kwa Kristo. Kila mmoja anatakiwa kujikabidhi kwa Mungu. Yaani ni sawa na mtu ambaye alipewa kitu na hakujua nani aliyempa, na sasa anakitumia anavyotaka huko anakokitumia. Lakini sasa ufahamu, umeisha jua kwamba nilipewa kipawa hiki na Mungu. Kwa hiyo ili niweze kukitumia, wajibu wetu ni kurudi kwa Mungu, kumwambia Mungu, ninakitumiaje? Mungu, ninafanyaje? Mungu, nitatendaje ili uweze kutukuzwa kupitia kipawa changu, kupitia huduma hii.
Ninasema haya kwa sababu kuna watu wengi baada ya kujua tu kwamba wanaweza kutunga, wanaweza kuimba, kufuata beat, wanaweza kufuata mwendo au melody ya wimbo, basi wamesahau ya kwamba kumbe hawawezi pia kufanya hivyo pasipo msaada wa Mungu. Niko hapa kukukumbusha kurejea kwa mwenye asili ya huduma hii ya uimbaji, kurejea kwa yeye anayetengeneza uwepo ili tumuimbie, kurejea kwa yeye anayejifunua wakati tunapomwimbia, kurejea kwa yeye ambaye uimbaji ni makazi yake. Tukifanya hivyo, tunapata nafasi ya kuweza kujitengenezea nafasi kubwa ya Mungu kututumia kwa viwango vikubwa zaidi. Mungu aliye wa amani akusaidie wewe ambaye pengine ulifikiri umeishafika, akusaidie kurejea. Na kama ulikuwa umejiinua kupita kiwango na kufikiri wewe unaweza ukafanya pasipo msaada wa Mungu, ni kuombe Mungu akusaidie, akupe unyenyekevu, rejea, fanya toba ya kwamba Mungu, pengine nilikuacha na sasa nataka nirudi kwako, nisaidie, nipitishe, niwezeshe kwa kadiri unavyotaka, ili nikutumikie kwa muda ulionipa na kwa majira ulionipa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kama umeweza kuelewa hii eneo, nina uhakika kabisa utaanza kujipanga upya kwa namna ya kusimama madhabahuni kwa Mungu, kwa namna ya kuweza kuingia madhabahuni kwa Mungu, kwa namna ya yale unayoyazungumza, je, yanatokea wapi? Ufahamu kabisa yale yote utakayozungumza yanatoka katika moyo wako, na kama kweli ni ya kweli, tutauona utukufu wa Mungu ukikuzunguka wewe kwanza, lakini ukigusa na watu wengine. Mungu aliye mwaminifu aendelee kukuneemesha na kukufunika sasa na hata milele. Ninakukaribisha kwenye kipindi kingine. Usiache kufuatilia somo hili. Nikuombe sana, tenga muda wako, dakika 20 zinatosha kwa kusikiliza pamoja na kuomba kwa ajili yako mwenyewe, kujiombea ili uweze kusimama tena. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine mbalimbali ili uweze kupata ujumbe huu. Mungu wa neema kubariki sana na ninakupenda.